Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Wakazi kaunti ya Bungoma wameshauriwa kutunza mazingira kwa njia ya kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Haya yanajiri huku eneo bunge la Webuye Magharibi likijitokeza na kupanda miti katika wadi zote nne eneo hilo.
Akizungumza na wanahabari baada ya kuongoza zoezi hilo, kiongozi wa kikundi hicho Edward Kimakwa amewahimiza wakazi wa eneo hilo na taifa kwa ujumla kujiepusha na tabia ya kuharibu mazingira, hasa kwa kukata miti, akisema upungufu wa kukata miti imechangia ukaukaji wa vyanzo vya maji na pia kuharibu makazi ya wanyama na ndege.
Uhifadhi wa mazingira ni maisha yetu ya leo, na sisi wakati wa kuboresha mazingira ni sasa, sio kesho. Ni pesa. Unaweza kupanda miti ukapata pesa. Hii miti ina matunda, hii miti inahifadhi sehemu za mito.
Kauli yake imeungwa mkono na chifu wa kata ya Miendo Caroline Lwikwi na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Miendo Christine Makamu, waliowataka wakazi wa eneo hilo kutumia mvua inayonyesha kwa sasa kupanda miti kwa wingi.
Wangu kwa wakazi wa maeneo haya ni kwamba kila mtu leo tumeambiwa kama hauna miche, One Acre Fund imetuma message, imeleta ujumbe kwamba tuchukue miche tukuje tupande. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba kila homestead ipate miche hata kama ni 20.
Kisha kwa kufungua shule, wanafunzi tunatenga siku ya kupanda miti.
Nao baadhi ya vijana katika kikundi hicho wakiongozwa na katibu wao Nixon Machani wakiwataka vijana wenzao kukumbatia upanzi wa miti, akisema huenda ikawanufaisha siku za usoni. Nikiripotia runinga ya Tandao, langu jina ni Mkalo Dina.